Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen. Na leo tutatengeneza puff pastry ambazo tutaweza kuzitumia kutengenezea hizi ama kupikia hizi pastry za nyama ambazo nilishaweka video yake tayari. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe 3, chumvi, maji ya limau na siagi ya unsalted butter 250 gram ambayo ni siagi ambayo haina chumvi ile ngumu. Tutaigawa sehemu tatu sawa sawa, ambazo mbili tutaziweka kwenye mfuko na kuzitandaza vizuri kama hivi. Unaweza kutumia mfuko wowote, lakini napenda kutumia mfuko huu mgumu ambao ukitandaza haitoki nje, haitokezi. Tandaza vizuri kama hivi, kiasi kama hichi, na uweke kwenye friji kwa muda wa nusu saa mpaka saa moja. Sehemu moja ya siagi ilobaki iponde au ipare kama hivi na uchanganye na unga wa ngano. Tumia kijiko au mwiko au mkono kuchanganyia, hakikisha imechanganyika vizuri kama hivi. Tia limau na chumvi, changanya tena kidogo, uanze kuweka maji ya baridi kidogo kidogo. Hakikisha maji ni ya baridi sana, unaweza ukayatoa kwenye friji au unaweza ukaweka vipande vya barafu. Nimetumia maji kikombe kimoja kasrobo. Ukianza kuchanganyika vizuri, tumia mkono kuchanganya unga ujishike kwa pamoja. Usiukande ukawa kama wa maandazi au wa chapati. Hakikisha unauchanganya vizuri tu kama hivi tayari, na uweke kwenye mfuko na utie kwenye friji, uwache kwa muda wa dakika 30. Unga wetu tayari na tutaanza kusukuma sasa. Tutaweka unga wa kutosha na hakikisha sehemu yako unaofanyia kazi ni baridi ya kutosha. Kama si baridi sana, unaweza kufungua hata dirisha kama nilivyofanya mimi, au unaweza kuweka hata feni kama ni siku za joto. Lakini hakikisha sehemu ina baridi ya kutosha ili siagi isiyayuke. Sukuma vizuri na uweke siagi kati na uifunike kama hivi. Hakikisha siagi ipo katikati, umeifunika vizuri na uweke unga wa kutosha. Kila ukisukuma uweka unga wa kutosha juu na sehemu ya kufanyia kazi ili isigande kwenye kifimbo wala kwenye sehemu ya kufanyia kazi. Tumesha kunja mara ya kwanza ile, na sasa hivi tutakunja mara ya pili. Kunja kama hivi, weka unga wa ngano vizuri na uendelee kukunja, uendelee kusukuma tena. Kunja mara ya tatu kama hivi, weka unga wa ngano na uendelee kusukuma. Kunja mara ya nne na mara ya mwisho, weka unga wako wa ngano na usukume tena. Sasa hivi utasukuma kiasi na utakata mara mbili. Pastry zetu, puff pastry zetu tayari unaweza kuzihifadhi kwenye freezer hata miezi miwili mitatu. Ziweke kwenye mfuko, zifunge vizuri, na unaweza kuziweka kwenye bakuli pia. Na tutazitumia kuzijaribu kuona result yake zinakuwaje ukizipikia. Kata shape ambayo unapenda mwenyewe, round ama pembe tatu ama pembe nne.
Na uweke filling yoyote ambayo unapenda. Wengine wanapenda kuweka vitu vya sukari. Leo tutaweka nyama ambayo tumeipika, recipe yake nimeshaweka, angalia sehemu ya comment please. Na ugandishe, uchome kwa oven. Kisha kugandisha, unapakaza yai juu, unachoma kwa oven kwa dakika 20 mpaka 25. Full recipe please angalia videos, link nimeweka hapo kwenye description box na kwenye comment section kama hivi, na zinakuwa hivi zikisha kumaliza kuchomwa. Asante sana kwa kuangalia. Kama umependa video hii, please like, share na subscribe kwenye channel yangu. Pia usisahau kuweka komenti yako. Asante sana. Thanks for watching.